Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa salawatullahi wa salamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ikhwani fillahi ta'ala, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, leo ningependa tumsimulie mama katika mama wa Kiislamu. Tunamjua kwa jina la Ar-Rumaisau bintu Milhani. Ar-Rumaisau bintu Milhan ndiyo jina lake halisi, lakini almukannatu bi Ummi Sulaimi, na kunia yake anaitwa Ummu Sulaimi. Ummu Sulaimi huyu Waislamu pengine hatumtambui vizuri, lakini ni mama wa sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ta'ala. Manake ni mama ambaye ametuzalia nujumun katika nujumu za sahaba, nyota sahaba ambaye leo hii tumekuwa tunanufaika sana na wema wake, tunanufaika sana na hadithi ambazo amezisimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alipoingia Madina alikuja kila mmoja kumletea Mtume zawadi, wakampa walichompa, lakini mwisho kabisa anakuja huyu mama ambaye ni Ummu Sulaimi, anamwambia Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, lam yabqa rajulun wala imra'atun min al-ansar illa wakad athafaka bituhfa, hakubakia mtu yoyote katika mwanamme au mwanamke wa Kiansar isipokuwa amekuja na kukuletea zawadi na akakutunuku chochote alichokuwa nacho. Wa inni lam ajidu ma athifuka bih, lakini mimi sina ya Rasulullah cha kukutunuku wewe, sina mimi cha kukupa wewe, ghaira ibni hadha, isipokuwa kijana wangu huyu Anas. Basi nakuomba ya Rasulullah, fakhudhuhu, mchukue, falyakhdim kama shi'ta, na akuhudumie akutumikie vile ambavyo unahitaji wewe. Kwa hiyo Ummu Sulaimi alimchukua kijana wake Anas akiwa bwana mdogo sana, maanake akiwa na akili za kitoto kabisa, akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama zawadi. Anas huyu akakaa kwa Mtume miaka mingi, lakini siku hizo za mwanzo akiwa na akili za kitoto, Mtume alimtuma Anas, akamtuma moja katika haja zake. Anas akaenda huko alipotumwa na Mtume, ni siri yao, kwa sababu hata anakufa Mtume Anas hakuelezea ni siri gani ambayo alipewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipotumwa akaenda alipoenda, lakini mara Mtume anaona Anas anachelewa kurudi, ameenda wapi huyu kijana? Katoka kumtafuta, akamkuta sokoni anacheza na vijana wenzake. Kafika pale, kamkalia nyuma. Anas anashangaa, nimesimamiwa na mtu mrefu, nani huyu? Anaangalia, kumbe ni Mtume wa Mwenyezi Mungu, anamtolea tabasamu. Mtume anamuuliza, ya Unais, ewe Anas, adhahibta haithu amartuk, umeenda kule nilipokutuma? Anas anasema, naam ya Rasulullah, ana dhahibu al'an, ndo nataka kwenda sasa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ingekuwa mimi na wewe kama ni mwanangu hapo, manake ushamkamata na kumtia bakora. Ingekuwa mimi na wewe kama mwanao hapo, manake ushamtia adabu, kwa sababu umemtuma na hakuenda ile sehemu ambayo umemwamrisha. Lakini Mtume je, hakumpiga Anas, bali alimnasihi na kumpa nasaha kadha wa kadha. Mwenyewe anasema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad khadamtuhu 10 sinin, nimemtumikia Mtume kwa muda miaka 10. Maanake tangia unapeleka kwa mama yangu mpaka anakufa Mtume nikiwa takriban miaka 20. Anasema kwamba maqala li shay'in sana'tuhu, hakuwahi Mtume kunambia chochote kwa jambo ambalo nimelifanya na hakuniamrisha. Lima sana'tahu, kwa nini umefanya jambo hili? Kwa nini ilikuwa usifanye hivi na umefanya hivi? Au li shay'in, au kwa jambo lolote, taraktuhu, nililoliacha. Lima taraktahu, kwa nini umeacha kufanya hivi ewe Anas? Anasema Mtume hakuwahi kuniambia hivyo mimi. Maana yake Mtume alikuwa hakumkaripia mtu katika maisha yake, alikuwa hampigi mtu kwa mkono wake, wala halipizi kisasi kwa kujilipizia kisasi yeye kama yeye, bali akilipa kisasi analipa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo Anas akaishi katika maisha ambayo yuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajifunza mengi katika yale mafunzo ya Uislamu. Miongoni mwa aliyojifunza, Mtume alikuwa akimwambia Anas, kutokana na mtoto alivyokuwa na tabia nzuri na mwenendo wake mzuri, alikuwa akiishi naye kama mwanawe ndani, mpaka akawa anamwita ya bunai, kuonyesha kinaa kwamba anampenda kiasi gani. Ya bunai, e mwanangu, inkadarta. Mtume alikuwa akimwambia Anas, inkadarta, ikiwa utaweza, antusbiha au tumsia, kufikiwa na asubuhi ama jioni, walaisa fi qalbika ghishun li ahadin, na katika moyo wako hakuna ghushi yoyote kwa Muislamu, basi fanya hivyo. Ikiwa hutokuwa na hadaa yoyote kwa Muislamu, kumhadai, kumdanganya, kwenda naye kinyume, kumfanyia khiana, basi fanya. Ya bunayya, e mwanangu, idha dakhalta ala ahlik, utakapoingia kwa watu wako, basi fasallim, toa salamu. Toa salamu ukiingia ndani ya nyumba, yakun barakatan alaika wa ala ahli baitika, itakuwa ni baraka kwako na kwa familia yako. Na hivi ndivyo Uislamu unavyoamrisha. Tunapotaka kuingia katika majumba yetu, ni lazima tutoe salamu. Salamu ile inakuwa baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maibilisi wataishia mlangoni na malaika wenye rehma, malaika wa rehma wataingia katika majumba yetu. Kwa idha dakhalta ala ahlika, utakapoingia kwenye nyumba ya watu wako, utakapoingia kwa familia yako, fasallimu, toa salamu. Ikiwa kuna watu toa salamu, wataitikia, na ikiwa hakuna watu basi toa salamu vile vile, malaika wapo wataitikia. Kwa hiyo fasallimu ala ahlik, watolee salamu watu wako, takun barakatan, itakuwa baraka kwako, wala ahli baitika, na kwa watu wa familia yako. Ya bunayya, akamwambia e mwanangu, inna dhalika min sunnati, kufanya hivi ni katika mwenendo wangu, kufanya hivi ni katika mwenendo wangu. Faman ahya sunnati fakad ahabbani, na mwenye kuhuisha mwenendo wangu manake amenipenda huyo, mwenye kufata sunna zangu amenipenda huyo. Waman ahabbani kana ma'iya fil janna, na mwenye kunipenda manake tuko pamoja peponi. Kwa nakusia, jitahidi ewe Anas kuyazingatia mambo haya. Na Anas kweli katika maisha yake akaishi hali ya kuwa akifuata mwongozo aliokuwa akielekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni introduction fupi nataka kumweleza Anas. Lakini kikubwa leo nimekusudia kuelezea ndoa ya mama yake Anas ibn Malik ambaye ni Ummu Sulaymi. Anasema alikuja Abu Talha al-Ansari, maarufu ndio jina lake la kunia, lakini jina lake anaitwa Said Zaid ibn Sahli. Jina lake au kunia yake ni Abu Talha al-Ansariya, mmoja katika matajiri wakubwa Madina. Alikuja kwa Ummu Sulaymi kwa nia ya kumposa, hali ya kuwa wakati huo Abu Talha akiwa ni kafiri. Anasema alipokuja akamwita Ummu Sulaymi kwa kunia yake, ya Umma Sulaymi, ewe Ummu Sulaymi, lakad ji'tuki khatiban, nimekuja kwa ajili ya kukuposa. Wa arju alla arudda khaiban, wa arju alla uradda khaiban, na ninavyotaraji kwamba hutonirejesha patupu, utanikubalia posa yangu. Unasemaje? Umekubali? Ummu Sulaymi akamwangalia Abu Talha akamwambia, ya Aba Talhata, ewe Abu Talha, ma mithluka yuraddu, mfano wako harejeshwi. Una kila sifa ya kuwa mume, ya kuwa mume bora, una kila sifa ya kuwa tajiri, una kila sifa nzuri. Walakinnaka rajulun kafirun, lakini wewe ni kafiri. Wa ana mraatu muslima, nami ni mwanamke wa Kiislamu. Na unajua kwamba la yahillu li an atazawwajak, haiwi halali mimi kuolewa na wewe kwa sababu ni kafiri. Kwa hiyo nakwambia nisikilize kwa makini. Fa in tuslim, ikiwa utaslimu ukamwamini Allah ukamwamini mtume wake Muhammad, basi fadhaka mahari, hayo ndio itakokuwa mahari yangu. Manake mimi sitotaka mahari isipokuwa hayo. Wala uridu minka sadakan ghaira alislam, wala sitotaka mahari mengine isipokuwa ni wewe kuwa Muislamu tu. Silimu basi nitakubali, utakuwa mume wangu. Unasemaje na wewe? Abu Talha kusikia hivyo, kafikiria kwanza, niache dini yangu ya zamani Niache dini yangu ambayo niliwakuta nao baba na babu zangu? Dauni hata andhuru fi amri, hebu niachie, nipe muda nikafikirie juu ya jambo hili. Abu Talha kaondoka mpaka siku ya pili yake. Siku ya pili yake anakuja kwa Ummu Sulaimi, anamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashuhudia kwamba Allah ni mmoja na Muhammad ni mtume wake kamtuma. Nimekuamini, nimemwamini Allah na nimemwamini mtume wake, ewe Ummu Sulaimi. Ummu Sulaimi akamwambia naam, ikiwa ni hivyo basi sawa. Akamwambia wallahi, akamwambia ama wa innaka kad aslamta, ama sasa naam, umeshaslimu ewe Abu Talha, kad radhituka zauja, nimeridhika wewe kuwa mume wangu, tunaweza tukafanya kila kitu, tunaweza tukaishi pamoja, tukashirikiana katika maisha. Basi fajaala nnasu yaqulun, watu yani Waislamu wakawa wanasema ma sami'na bimra'atin qattu, hatukuwahi kusikia kamwe mwanamke ambaye kanat akrama mahran, aliyekuwa na mahari ambayo ni matukufu ni mazuri, min Ummu Sulaimin, kama Ummu Sulaim, idh kana maharuha alislam, kwa sababu mahari yake yalikuwa ni Uislamu. Manake kule kuslimu kwa Abu Talha amekubali kwamba yeye Abu Talha awe mumewe. Na hivi ndivyo ilivyo, mahari sio kima cha mapesa. Mahari ni kitu chochote. Hata ukisema bwana, kijiko hichi ni mahari yangu, niletee kijiko kipya tu basi. Ama mimi msahafu tu, juzuu tu, shilingi 100 tu, nimeridhika kwa ni mahari, basi yanasihi. Kwa hiyo tusije tukashangaa kwamba Ummu Sulaimi ameolewa kwa mahari ya Uislamu. Kwa hiyo hichi ni kisa kifupi cha Ummu Sulaim. Allah tujalie mina.